Maelekezo niliyokupa uyafate kama nilivyoyakupa. Sawa?
Mimi naelewa kabisa, naelewa kabisa. Na mimi nasema hivi kwamba hakikisha kwamba inavyofika saa 8 kamili naomba umpe chakula.
Kwa ndo hivyo.
Unajua yule mgonjwa kabisa napiga magoti, naomba umpe chakula kile yani ale, kwa sababu inatakiwa awahi kupona.
Yani basi nampa yani usijali.
Yani amechakula hela nyingi nyingi, yani mpaka sijui nimpe ila hamna. Yani kisha unampa chakula mpaka anapona, sawa? Yani ale chakula kabisa.
Haya, sawa sawa.
Naomba
Usijali, usijali. Kumbe umeamua kuja kulala huku nje. Alafu kakako kaniachia chakula. Kule ndani kuna joto eh? Kuna joto wewe? Huyu kashazidiwa. Alafu chakula chenyewe Wewe unajua na miaka mingapi sijala wali? Nikuonyeshe. Umeshiba? Huyu anakaribia kufa. Nimsaidie. Wewe uli? Watamwambia kakako ushakula.
fanya, ngoja nimpigie daktari niulize mgonjwa amekula chakula kama ameshakula, ni bonge la di, yani kama amekula tu kwisha yake mali zote na lisi.
Nani tena anapiga huyu? Mwenye mgonjwa. Ila nitajua cha kumdanganya. Halo.
Sasa nilikuwa nakukumbusha kile chakula umpe mgonjwa, yani umpe kwa sababu najua sababu gani nimeona ameletwa hospitali ili ale hicho chakula. Kwa sababu asilimia kubwa ametusumbua, ameshakula hela nyingi sana. Hicho chakula daktari usitangaze, na nitakupa dau.
Sawa sawa.
Nilishaweka sumu, yani mgonjwa inabidi afe. Vipi, amekula
Umeweka nini?
sumu ili afe? Mbavu zake amekula sana mali, yani amemaliza sana hela zetu.
Sawa, ashakula, ashakula. Ulo.